Leo nimepata fursa ya kutembelea banda la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambao ni banda mojawapo lililoko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane hapa Morogoro. Nimepita, nimeona wapo wadau mbalimbali ambao wanawezeshwa elimu na TFS. Nimekuta kuna wadau ambao wanaandaa mazao ya ufugaji nyuki, wana asali, wana mazao mengine ambayo yanatengenezwa kutokana na miti ambayo ni sehemu mojawapo ya uhifadhi wa misitu yetu. Kwa hiyo kwa maonyesho haya ambayo yamefanyika mwaka huu, kwa kweli nimejifunza vitu vingi na tumebadilishana mawazo na wadau ambao kwenye banda hili, lakini pia na waonyeshaji ambao wapo. Tumeangalia shughuli ambazo zinafanywa za uhifadhi kwa ujumla katika kanda hii ya Mashariki. Tumeona kuna maelezo tumeyapata kwenye kutoka hifadhi ya Uluguru, kutoka hifadhi ya Mkingu ambako kuna vivutio vingi vya utalii ambavyo wananchi walioko maeneo ya Morogoro wanaweza wakavitumia ili kufanya utalii wa ndani. Kwa hiyo kama swala la utalii, watu tusubiri kwamba mtu kutoka nje ndio aje afanye utalii, lakini sisi kama wananchi tunaoishi mkoa wa Morogoro ni jukumu letu kutumia hizi hifadhi asilia tulizonazo kuweza kufanya utalii wa ndani. Kwanza tutajiburudisha wenyewe, lakini pia tutaiongezea serikali mapato kwa kulipa kile kiasi kidogo ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuingia kwenye hifadhi zetu. Pia tumeona zipo huduma na mazao mbalimbali. Kwa hiyo tumepita kwenye eneo ambalo la shamba la miti Ruvu. Tumeona watu wanatumia mianzi kwa ajili ya kutengeneza samani mbalimbali kama viti, vitanda. Kwa hiyo ni jukumu la wananchi kutumia hii elimu inayotolewa na shamba la miti la Ruvu kuweza kutumia vitu vingine vya, usiwe na kukariri kwamba kuna miti tu ile ya porini ambayo watu wamezoea, lakini pia wanaweza kutumia na miti mingine au mazao mengine kama haya ya mianzi, wakaweza kutengeneza samani ambazo wataweza kuuza wakajiongezea kipato. Kwa hiyo kwa ujumla maonyesho haya nimefurahishwa kwa kile ambacho nimekiona kwenye banda hili la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, ambalo pia ni banda linalotumika pia na Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania ambako mimi ninakotokea. Nao nimepita pale, wamenipa maelezo ni huduma gani ambazo wanazitoa kwa wananchi, wanaelezea ni matokeo gani ya tafiti ambazo zimeshafanyika, ili sasa na wananchi waweze kupata hiyo fursa ya kufanya kulingana na matokeo ya utafiti yanavyoeleza. Na washauri wadau wanaofika hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa Morogoro waweze kutembelea banda la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ili waweze kuona huduma na mazao ambayo yanazalishwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, lakini pamoja na Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania.